Wizara ya Afya imezindua kampeni ya kuhimiza mabadiliko ya tabia miongoni mwa jamii mbalimbali katika juhudi za kuhakikisha masharti ya kuzuia msambao wa virusi vya korona yanazingatiwa. Haya yanajiri huku nchi hii ikinakili visa vipya 141 vya maambukizi ya korona baada ya sampuli 3307 kupimwa katika muda wa saa 24 zilizopita. Emily K. Badi na maelezo zaidi.
Katika tukio la hivi punde, Wizara ya Afya imezindua mpango wa kuwasiliana na jamii kupitia kwa viongozi wao.
Today really marks a change in approach when it comes to the COVID-19 response, where we are rolling out what is known as behavior change communication. We've just concluded a 2-hour session with the community. We met with the leaders of the Boda Boda Association, we've met with the Matatu Association, we've met with the community health workers, we've also met with the youth, and we've deliberated on what it means in terms of adherence of the COVID-19 protocols.
Jamii zitapata fursa ya kushauriana kuhusu umuhimu wa kuzingatia masharti ya kuzuia msambao wa virusi vya korona kufuatia mtindo wa watu wengi kupuuza masharti hayo.
We have noted, however, generally as a country over the last couple of weeks that many people have started to ignore the laid down protocols for dealing with the COVID-19 pandemic.
Katibu Mwandamizi katika Wizara ya Afya Mercy Mwangangi ameonya kwamba kupungua kwa visa vya maambukizi ya virusi hivyo hakumaanishi kwamba nchi hii haimo hatarini mwa janga hili. Mwangangi, ambaye alikuwa akiongea katika hospitali ya Thika Level 5 baada ya kukutana na viongozi na wabunge wa kaunti ya Kiambu, alisema watu 141 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona baada ya sampuli 3307 kupimwa katika muda wa saa 24 zilizopita na kuongeza idadi ya maambukizi ya virusi hivyo humu nchini kufikia 37,489. Katika kile kinachoonekana kuwa mwelekeo mpya, kaunti ya Trans Nzoia iliongoza kwa visa 28 vya maambukizi, ikifuatiwa na Nakuru kwa visa 24, Nairobi na Mombasa visa 14, Kiambu 9, Turkana 4, Bungoma, Homa Bay, Pokot Magharibi, Machakos visa 2 kila moja, Murang'a, Nandi, Vihiga, Meru na Busia kisa kimoja kila moja. Jumla ya watu 28,334 wamepona ugonjwa huo kufikia sasa baada ya wagonjwa 81 kupona. 12 kati yao walikuwa chini ya mpango wa utunzi wa nyumbani na 69 waliruhusiwa kuondoka katika hospitali mbalimbali. Idadi ya vifo kutokana na ugonjwa huo imeongezeka hadi watu 669 baada ya watu wengine 5 kuaga dunia. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, mimi ni Emily K. Badi.